La Rayvanny kwa Fahyma kwa hivi sasa sio story tena ama sio siri tena, ni swala ambalo liko wazi kabisa, kila mmoja wetu analitambua hilo. E bana, kumekuwa na trending ya vitu ambavyo vinaendelea kati ya Fahyma pamoja na Rayvanny. Leo hii nimeamua nikuletee ili kujua what's poppin, nini kinaendelea kwa hivi sasa kwa watu hawa wawili. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka pa Africa TV. E bana, kinachoendelea kwa hivi sasa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, e bana, penzi limerudi upya tena. Ni vitu ambavyo kiukweli kila mmoja wetu alitamani sana siku moja kuona hawa watu pia wanarudiana na kuendelea kumlea mtoto wao katika maadili mazuri kabisa. Yani hapa nikimzungumzia mtoto mwenyewe Jaidani. E bana, katika vitu ambavyo kiukweli vimekuwa headline kubwa sana ni baadhi ya mambo mbalimbali ambayo Rayvanny anayafanya kuonyesha dhahiri shairi kwamba anatamani tena Paula ama anatamani tena kumwacha Paula na kurudiana na Fahyvanny. E bana, Fahyvanny amekuwa na mvumilivu, tunaweza tukasema kwa kiasi kikubwa sana, mwanamke ambaye kiukweli amevumilia mambo mengi sana ambayo Rayvanny ameyafanya, na tumeona amekuwa mwanamke ambaye anapigania penzi lake kuhakikisha kwamba siku moja linarudi na kuwa pamoja tena. E bana, tumeona juzi kuna vitu ambavyo vilienda tofauti kupitia kipindi ambacho kilikuwa kinarushwa kutokea Wasafi. Yani hapa nikizungumzia kipindi cha Mashamsham, tuliona bana Juma Lokole alimzungumzia vibaya Fahyvanny na kupelekea kwamba Rayvanny kuingilia kati swala hilo na kusema kiukweli hajapendezwa hata kidogo na swala ambalo limetokea, kuashiria kwamba ni kwa jinsi gani anamkubali baby mama wake na kuhakikisha kwamba ipo siku yeye na baby mama wake watarudiana na kupendana tena. Sio kwamba ni story tu tunazungumza hapa ama ni kusema kwamba tunaongea tu, lakini ukiangalia mambo mengi ambayo yameendelea kutrend kwenye mtandao wa kijamii kuhakikisha kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wanarudiana, na tumeona pia kuna picha ambazo leo zimeonyesha watu hawa wakionekana wakiwa pamoja kati ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Tumeshuhudia picha nyingi sana ambazo zimeonyesha watu hawa bwana wakiwa katika sehemu moja hivi wakiwa wana enjoy ama wanafurahia vitu ambavyo vinawaongezea siku za kuishi bana. Furaha tunajua ni kitu ambacho kinasaidia sana watu kuongeza siku za kuishi. Hawa ni madaktari ambao walishawahi kutuambia hivyo na kutusii kwamba tuwe na furaha. Vitu ambavyo vingine ambavyo vimeashiria kwamba Rayvanny kwa na sasa hivi Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana ni trending kubwa ambazo picha mbalimbali ambazo anapiga Fahyma kwenye Instagram yake amekuwa akimuonyesha sana ama kumtagi sana Rayvanny, na hata tumeona baadhi ya video pia zimeonyesha kuwa watu hawa wanatamani sana kurudiana pamoja. Tumeona baadhi ya video nyingi sana ambazo Fahyma anajirekodi kupitia TikTok, mtandao wake, kupitia Instagram, ameonyeshwa ni kwa jinsi gani anamuadmire Rayvanny siku moja kurudiana naye. Na pia tumeona kwa Rayvanny pia swala la kurudiana na Fahyma limekuwa katika mipango yake ya muda mrefu. Tumeona hivyo, tumeona ni mwanadada ambaye kiukweli amepambana sana kuhakikisha penzi lake linarudi, na pia Rayvanny kutokana na juzi kumpigania ama kumpambania kile ambacho Juma Lokole alikuwa anakizungumza, na yeye kukemea vikali na kusema kiukweli afurahishi sana na watu ambao wanamsema vibaya baby mama wake, yani hapa nikimzungumzia Fahyma. Bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuomba uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka pa Africa TV. Bana, uwe na weekend njema, sherekea kwa amani na utulivu mkubwa sana. Asante kwa kunisikiliza.